Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Baraza la Madiwani Wilaya Kusini Unguja limepitisha kwa 100% bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Halmashauri ya Wilaya Kusini kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Bajeti hiyo inalenga kuimarisha hali ya usafi wilayani humo, ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo maegesho ya magari, vyoo katika maeneo yenye mzunguko mkubwa wa watu, pamoja na kuwajengea uwezo watendaji wa halmashauri hiyo na madiwani wa wilaya hiyo. Akizungumza mara baada ya kuidhinisha bajeti hiyo, mwenyekiti wa baraza hilo Mustafa Mohamed Haji huko kwenye ukumbi wa baraza hilo Kitogani amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kutunza siri za ofisi wakati wanapopanga manunuzi ya kitu.
Mkurugenzi, tukija tukibaini utaratibu wa vikao, tunapanga mfano miradi tumeitengea fedha na bajeti, kama hapo tunapanga eneo. Mimi nilikuwa mara nyingi sana nakwambia sisi hatununua ardhi, niseme hapa kabisa, lakini waheshimiwa wameridhia kwa sababu ardhi yetu nyingi tumeporwa. Lazima tukiri hilo, wananchi wamejimilikisha ardhi sana kulikoni sisi wenyewe serikali. Kwa hiyo hatuna namna kutoa ile capacity nyingine ya kuona tunafanya mazungumzo ya kidiplomasia, hatumkwazi mtu ili mradi mambo yaende. Sasa hoja aliyosema mkaguzi wa ndani mkurugenzi, ikitokezea mtendaji wetu, mimi na imani hutokuwa wewe mkurugenzi, lakini ikitokezea kada za huko chini kenda katoa ishu za utendaji wetu kwamba watu wakasimame kwa sababu tushakipangia huko, mkurugenzi mtendaji huyo si hatumhitaji halmashauri ya Kusini, atakuwa hatusaidia na tukwaza kwamba anajua kule tushautenga mradi fulani milioni 50, anaenda kumwekea supplier wetu kule tunamtegemea mkandarasi, huko mambo yanaenda yako vizuri bana, stiki hapo hapo. Ase tukikubaini hatukutaki. Na tunasema jamani, tukisema hatukutaki baraza la madiwani, we huna nyumba, kwa sababu tutaanza kukusema kwenye vikao, lakini tutakusema na ngazi nyingine. Tunataka kuona kila mtu kwenye kada yake anashuka chini na anawajibika. Na ndio maana sasa tumekuja na dhana, tumebudget. Tulikuwa tunasokotana hapa kidogo na mkurugenzi kwenye kikao cha kila mwezi. Tunakusudia kikao cha kila mwezi kikalete impact ya matokeo. Na niseme mkurugenzi wa kikao cha baraza, wanaoviandaa vikao hivyo ni watendaji ambao wamo humu. Tulipata ukakasi kwenye kikao chetu cha mwaka cha kamati ya maendeleo. Nasema kwenye kikao cha baraza tuone kuna umuhimu. Nasema ufanisi wa kikao kile tumekikosa kwa sababu miongoni mwa watendaji ambao wakuu wa vitengo hamkunisaidia. Sasa tunaenda kwenye bajeti ijayo, tunahakikisha vikao vyote vya kiutaratibu, tukiitoa tarehe, tukiweka tarehe kwenye ubao wetu, mtendaji hukuwajibika. Sasa tunakuja kwenye kikao, na tukija kwenye kikao, mkurugenzi mtendaji hakuja na hiyo ripoti, sisi hatukubaliani naye. Hatukubaliani kwenye kikao kwa sababu tunataka taarifa, na kwa vyovyote vile kama tulikupa hiyo kada taarifa lazima uwe nayo. Kwa hiyo tuelewe kwenye bajeti tunayokuja nayo hiyo, tuna kikao cha kila mwezi cha kuonyesha nilichokitekeleza na ninayotarajia nikatekeleza. Kwa hiyo kutoka sasa humu tumewekewa mipango kazi, mtakuwa mnayo, na niombe mkurugenzi kila mmoja awe nayo, kwa sababu tunaenda kuiakisi hii bajeti kwa tuliyoyapanga humu, na kila mmoja alishiriki kwenye bajeti hii, na akisema mtu hakushiriki awe ndio yule anaoroga ukaa wetu. Lazima nikiri, awe huyo mtu anaroga ukaa wetu, lakini kila kada imeshiriki. Ilishiriki hatua ya mwanzo, alikuwa anaenda kwenye ofisi ya mipango, lakini hata hatua ya mwisho kwenye ofisi ya mkurugenzi. Mimi sikuwemo, lakini nafahamu. Sasa ikija ikitokezea sasa tunakutaka taarifa kwenye mipango hii ambayo wewe unayo, na mkurugenzi naomba kila kada wawe nayo, wakipanga hiyo mipango yao ya utekelezaji wa majukumu ya kazi, maana yake hichi ndo kinamuongoza. Kwa hiyo hivyo vikao tujue vitakuwepo kwa mujibu wa utaratibu.
Nao wajumbe wa baraza hilo wamesema kuna haja ya madiwani kupatiwa elimu ya maagizo yanayotoka serikalini kabla ya kushushwa kwa wananchi, huku wakisema kuwa mwelekeo wa bajeti hiyo ni kuleta mabadiliko chanya kwa wilaya hiyo.
Kwa bajeti leo iliyopitishwa na madiwani wa wilaya ya Kusini pamoja na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kusini, mambo yatakuwa mazuri, na kiukweli watendaji kwa walivyojinasibu na walivyotuelekeza, basi wilaya yetu tutegemee kwa mambo mazuri. Kwa ufahamu wetu kwenye mambo ya takwimu, Basi watendaji wameelewa na sisi madiwani tumeelewa kwa ujumla, basi na imani kwamba hawatotuangusha, mambo yote yatakuwa vizuri.
Inatakiwa na sisi tupewe elimu kwanza, ndio yale tunayozungumza. Tukishajua sisi wenyewe madiwani, hii 50 inatokea hapa hapa hapa, sisi tuje tueleweshwe leo kwenye kikao, hiyo itakuwa haipendezi. Lakini tueleweshwe, tunakwenda zetu mitaani, tukafika mitaani basi tunajua nini tutawaambia na watatuelewa. Pia kwa upande wenu wafanyakazi au watendaji, mtakuwa mnapata nafuu, kwa sababu na sisi tutakuwa tunakusaidieni kazi ya kuhamasisha. Ndio kwa sisi.
Mapema akitoa nasaha zake, katibu tawala wa wilaya hiyo Mbaraka Omar Kasongo amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyokidhi utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo wilayani humo.
Tungekuwa tuna mashirikiano mazuri katika utendaji wa shughuli zetu, nafikiri hawa tungewashibisha sana, kwa sababu hizo takwimu zipo, labda ziwe zimekaa muda mrefu kidogo, lakini hizo takwimu zipo, kwa sababu mimi nikikaa pale nikiwaita watu wangu wanakuja nazo, watu wa uvuvi, watu wa misitu, watu wa utalii, wanakupa idadi ya hoteli zilizokuwepo, wanakupa idadi ya taasisi ambazo zinahusika na mambo ya uvuvi. Kwa hiyo in fact takwimu zinaonekana zipo katika taasisi za serikali. Kimsingi ni kutengeneza mazingira ya mashirikiano na kutengeneza network ya mawasiliano ili tuzipate zile takwimu kwa wakati ambao unahitajika. All in all, mjadala umeenda vizuri, lakini vile vile tumeona na matayarisho ya budget especially ya haya mapato, kwa sababu ndio niliyoiona. Lakini siku zote Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye ni rais wa awamu ya 8, anatusisitiza wataalamu lazima tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu kwanza kwa kuibua vyanzio vipya vya mapato, kwa sababu vyanzio vipya vya mapato ndio vinavyotuwezesha sisi kupata mapato. Na amesema mamangu hapa mmoja, Mheshimiwa Diwani amesema kwanza tujue mapato ili tupate tukafanya nini, tukatumie. Sasa kama hatukuwa bize kutafuta vyanzio vipya ambavyo vitatusaidia kuongeza mapato yetu, ambayo itatupa nguvu sasa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Tumeona hapo Mheshimiwa diwani mmoja anaulizia, anaona wadi yake haijatajwa katika ile summary ya ile miradi ambayo inatakiwa ifanyike kwa 22 23. Lakini tukiwa tuna nguvu kubwa, packaging yetu kubwa tumeikusanya, manake hatutoacha eneo.
Jumla ya shilingi bilioni 1,300,640 zinatarajiwa kukusanywa na halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.